Ikiwa tungalipo kwenye masuala ya elimu ni kwamba kwa taifa la Kenya kuafikia malengo ya ruwaza ya mwaka 2030, mafunzo utendakazi hasa katika fani mbalimbali ni jambo linalopaswa kutiliwa mkazo. Haya yamesemwa na katibu wa Wizara ya Elimu na Teknolojia Profesa Colette Suda, ambaye pia aliwataka wanafunzi kujiunga na taasisi za serikali za mafunzo ya kiufundi ndiposa waweze kujumuishwa katika ajira za humu nchini. Profesa Colette pia aliyewataka wanafunzi wanaohitimu kutoka vyuo vya kiufundi kuwa kakamavu zaidi na hivyo basi kuweza kujiajiri wao wenyewe kutokana na mafunzo waliopata badala ya kutegemea ajira rasmi ambazo hutolewa na serikali na mashirika kwa ujumla.
That going to a technical training institute does not mean that you did not do well. What it means is that you have chosen a different pathway. You have chosen to be a plumber, you have chosen to be a mason, you have chosen to be a technician, you have chosen to be a mechanical engineer or a technologist, you have chosen to be an artisan. And because you believe that it is going to support you and your family.